Mimi jina naitwa Yahaya Muhammad Chikota aka Ras Noriega. Yaani Mbagala itabaki Mbagala kama Mbagala. Unaona ulivyo napo wameandika Maturubai katika hilo tawi la Yanga hilo. Unaona bwana, ni kwa ajili ya ni kituo cha polisi hapo. Unaona bwana, ndio akaamua kuita nini? Maturubai. Sababu kituo sasa hivi ukifika Mbagala tu almaarufu kuuliza Maturubai polisi ni hapo. Ndio maana hata stendi ya mwendo kasi pale wameandika nini? Maturubai. Unaona bwana? Wameandika nini? Maturubai. Na kwa nini wameita Maturubai? Hapo awali kipindi hicho na thamani na kitu, unaona? Hapo alikuwa na kambi za JKT. Unaona? Askari wa nini? JKT. Maana kipindi hicho hata kituo cha polisi Mbagala kwa kijulikani kama tafanyaje kitajengwa. Unaona vituo vya polisi ndio tunasema kama ilikuwa nini? Zile ofisi za CCM. Ukishakamatwa na pingu zao ni kamba zile. Baadaye wanakuchukua wanakupeleka mbele ya safari. Unaona bwana? Lakini sasa siku hadi siku zinavyokwenda ile hali ya yani kutanuka kwa mji Mbagala au sio bwana? Pale mbele pale palikuwa na breakdown, sasa hivi washazitoa hapo. Bali kulikuwa na hema kubwa sana. Unaona bwana? Lakini watu wakasemaje, ah, haiwezekani mtu akikamatwa huko, unaona unachukuliwa unasogezwa pale. Wanja watu wa msaada wanakuta katika ile zao wanakupeleka Chang'ombe ama Kilwa Road. Unaona? Sasa ikawaje? Sasa mabwana wale JKT pale wakaamua kufanyaje? Wakaamua kutoka. Unaona bwana? Lakini kuna asili fulani kwa sababu kule kuna kama kota fulani hivi ziko kwa kule. Kwa kipindi hicho unaona? Ehe. Sasa wakabidi sasa bwana, nakwaje tutengeneze hapa nini? Kituo. Lakini awali hapo ndio nini? Maturubai. Kwa hiyo ile jina limefanyaje? Limejijengea sasa ile. Yaani shakuwa, ile ni maarufu. Ndio maana unaona ndio akamkuta nini? Polisi Maturubai. Unaona ndio wasili yake ndio huo. Ehe, kipindi hicho palikuwa na vyama vingi tu hapo. Unaona, na kipindi hicho kulikuwa na machimbo ya mchanga huko bondeni ukienda huko, na hata mazoezi yao kipindi hicho kama kipindi kile mji bado ulikuwa hujajengeka, walikuwa wanachukulia mazoezi huko, unaona. Hata wale mgambo wenyewe kipindi hicho walikuwa wanakuchukulia mazoezi huko, hata zile mara kupiga piga renja zile bunduki zile walikuwa wanachukulia huko. Lakini sasa hivi kutokana na mji ushatanuka, sasa kushakuwa na makazi ya watu. Sasa hivi ndio umesitisha, sasa hivi ndio wanazidi kusonga mbele kwenda kuchukua mazoezi yao. Lakini ile jina sasa wale ma JKT wale kuita Maturubai wao ndio waliacha jina hili hapo. Ndio limebeba mpaka leo lipo hapo.